Kwa heshima na taadhima tusimame. Mgeni wetu rasmi amekwisha wasili na mara baada ya kuteremka kwenye gari ataelekea kukata utepe. Naomba tupige makofi Kikasulu! Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Anasalimiana na mkurugenzi wa PAMI, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge Profesa Joyce Ndalichako, waziri na mawaziri wengine. Naomba sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais uje kwanza ukate utepe kwa ajili ya kuzindua rasmi. Naomba mkurugenzi wa PAMI Dubai, tunaomba ukae mkono wa kushoto kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tendo linalofanyika hivi sasa, ndugu wananchi, wageni waalikwa Dubai, naomba ushike kitambaa hicho na mgeni rasmi. Makofi na vigelegele! Kasulu oye! Hoteli ya Bwami Dubai imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 5 Julai 2023. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba sasa uje na moja, mbili, tatu. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na Dubai, Bwami Dubai Hotel imezinduliwa rasmi na Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais sasa kagua ukumbi mzuri kabisa na wa kisasa wa Dubai, Bwami Dubai Hotel.
Kitu kizuri, sio? Kitu kizuri eh? Jamani, jipongezeni kwanza. Kwa napenda sana kumpongeza mdogo wangu Evans na mke wake na familia nzima kwa uwekezaji mkubwa sana. Yaani ulichoifanyia Kasulu sijui kama unakifahamu vizuri. Sio tu unatupatia ajira, kwani chakula kitakacholiwa humu kinatoka wapi? Si kinatoka humu humu? Wafanyakazi wa humu wanatoka wapi? Nimewaona humu ndani, nimeongea nao, ni watoto wetu, si ndio? Lakini mtu akitaka pia kuburudika, tunakumbukiwa tu huko chini, mambo safi. Kasulu oye! Kasulu oye! Kwa kweli nawashukuru, nashukuru uongozi wa mkoa na familia kwa kunipa heshima ya kuja kufungua hoteli hii nzuri sana. Kweli habai Bwami, si ndio?
Hoteli ya Bwami ilianza kujengwa mwaka 2017. Mafanikio haya tunayosherehekea leo ni matunda ya miaka 6 ya kazi na uvumilivu mwingi. Jengo letu lina ghorofa tano. Ndani yake kuna vyumba vya kulala 36 vyenye madaraja tofauti. Chumba chetu cha bei ya chini kabisa ni shilingi za Kitanzania 60,000 na chumba chetu cha bei ya juu kabisa ni shilingi 120,000. Hata hivyo, bei hizi zinaweza kubadilika kutegemea na hali na mahitaji ya soko. Ndugu mgeni rasmi, hoteli yetu ina ukumbi wa mkutano ambao unaweza kuchukua watu 50 kwa mkupuo. Pia hoteli yetu ina vyumba maalum vya kupumzika viwili ambavyo ni VIP na VIPB. Pia Ina uwezo wa kuchukua VIP A ina uwezo wa kuchukua watu 50 mpaka 100 na VIP B ina uwezo wa kuchukua watu 350 wakati mmoja. Pia tunayo restaurant nzuri ya kisasa yenye uwezo wa kuhudumia vyakula vya kila aina kwa wageni wetu wanaotoka katika nchi mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na huduma hizo bado tuna malengo ya kujenga chumba cha presidential na presidential suite kwa ajili ya kuhoji wageni maalum wa kitaifa na kimataifa. Vile vile tuna mpango wa kujenga gym na bwawa la kuogelea, yani swimming pool, kwa ajili ya kulinda afya za wageni wetu na wateja wetu pindi wanapokuwa hotelini kwetu. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa uwekezaji huu umetugharimu jumla ya shilingi za Tanzania 1,689,673,654.2. Uwekezaji huu umewezekana chini ya uongozi mahiri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 5 na 6 chini ya usimamizi wa chama mahiri, Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kuwa kupitia uwekezaji huu tumefanikiwa kutengeneza ajira za kudumu na zisizo za kudumu zipatazo 45. Hivyo uwepo wetu sio tu tunakaribisha dunia Kasulu, lakini pia tunainua kiwango cha maisha ya watumishi na ndugu zetu wote wa Kasulu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa tumeweza kuwekeza hivyo, bado tumeweza kukaa kama Bwami Hoteli. Siku ya leo tunaahidi tutachangia mifuko ya simenti 500 katika shule ya watoto maalum